Yanga Day, siku ya mwananchi, ilihitimishwa jana kwa vitu vingi, lakini watu wengi walishangazwa na surprise ya Haji Sunday Manara kwa kutambulisha wachezaji wale wapya pamoja na wa zamani, licha ya yeye kufungiwa kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili. Lakini baada ya utambulisho ule uliofanywa na Haji Sunday Manara, ilipigwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Vipers, ambapo Vipers waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye amewatania watani wake kwa ujumbe huu: hamjajaza uwanja, bonanza lenu hovyo, mmemtumia mfungwa wa soka, ma MC wanne, kila mtu anaongea fujo tupu, kila mtu na kila msanii anamsifia bosi tu, yani kama timu ya machawa, mmepigiwa mpira mkubwa, mmefungwa. Jumatatu tutatoa somo la namna ya kuandaa na kufanya tamasha la mpira wa miguu. Wanasimba, muda wetu wa kutoa somo la namna ya kwenda kwenye tamasha na namna ya kujaza uwanja, lakini pia kwenye tamasha letu tutatumia watu wenye maadili na nidhamu. Nyuti nyuti. Na hiyo ndo nukuu ya Ahmed Ally akitoa dongo kuelekea katika tamasha lile la Yanga Day ambalo limehitimishwa jana tarehe 6 kwa shughuli nyingi, lakini watu wengi walishangazwa na surprise ya Haji Sunday Manara licha ya yeye kufungiwa kwa kipindi cha miaka miwili kutojihusisha na soka, lakini yeye Haji Sunday Manara alisema kwamba yeye ameenda pale kama MC kama alivyo Kitenge na ma MC wengine kama Zembwela. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika Ahmed Ally, msemaji wa Simba, juu ya tamasha lile la Yanga Day, siku ya mwananchi?